Kwa jina naitwa Musa Hassan. Nimetokea kwenye Kigoma, sehemu moja inaitwa Mgaraganza. Kwa hapa Dar es Salaam naishi Buguruni, Chama. Kwa sasa hivi kiufupi mimi na muda mrefu sana na hii kazi. Ni mzoefu. Kwa leo naweza nikaenda Kurasini, kwa sababu Kurasini nimekuja leo, kesho nikaenda Kigamboni, Kigamboni nikitoka nikaenda labda Manzese, Mabibo, hivyo hivyo, yani pande za mji yote, yani naenda popote pale, yani napotua mimi ni hapo hapo, nafanya kazi tu. Wapo kuna sehemu nyingine unaweza kuona unaweza ukapita ukakuta kuna watu kabisa wana mambo yao, labda wanavuta bangi vichochoroni. Kwa hiyo wewe kama ukishachora kwamba mazingira sio mazuri, labda yule mimi simumudu, wewe unarudi zako nyuma unatafuta chocho lingine. Kwa mimi kujihami ni ngumu sana kunikaba kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana mazoezi. Kwa hiyo anaponiona kwanza, kibaka anapokufuata wewe anakuangalia kwanza. Anaangalia kwamba wewe uko vipi, ndio anakuja kukaba wewe. Au anakutingisha kwanza katika salamu zake. Anajua tu, yani mtu mgeni tu anajulikana. Kwa hiyo akikusalimia tu hivi anajua kwamba huyu hamna kitu, kwa hiyo anakuingizia swala la kukuibia. Mimi naweza nikatoka hapa, kwa mfano kama nimepanga labda niende kwenye mnada wa Vigwaza. Vigwaza naona iko ndani ya Chalinze, sio Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikatoka hapa nikaenda kuanzia Kibaha, nikishaweka mzigo wangu kwenye begi, naanzia Kibaha. Napiga kazi, nikishatoka hapo naenda kulala huko huko, labda Vigwaza huko. Chukua chumba labda kama ni 6,000, nalala, nikishalala asubuhi naenda kwenye mnada, nashinda nafanya kazi, nikimaliza biashara yangu napanda gari tena narudi Dar es Salaam. Kwa sababu zamani nilikuwa nimeajiriwa na nilikuwa napewa mshahara mdogo sana, kwa sababu mimi na familia. Kwa ule mshahara ambao nilikuwa napewa niliona kwamba huwa haukidhi mahitaji, kwa sababu watoto wanahitaji kuvaa, wanahitaji waende shule, lakini pia hata mke wako ana mambo yake ya msingi anahitaji amalize na yeye mwenyewe, na wewe mwenyewe pia uishi vizuri. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kwa mshahara nayopewa mimi hauwezi kufanikisha kutunza familia. Kwa hiyo ilibidi nijiongeze mimi mwenyewe kwa sababu nishafundishwa kazi na kazi naijua. Haihitaji kwamba yani mpaka usome sana. Kwa hiyo ikabidi na mimi mwenyewe niende kwenye sehemu napojua mimi, nikawa nachukua na mimi nikaanza kujiajiri mimi mwenyewe. Kwa utofauti ni kwamba kuajiriwa na kujiajiri. Yaani unaweza ukaenda mshahara upo, lakini bosi akakuzungusha kwamba leo hamna mshahara, njoo kesho au njoo kesho kutwa. Umeona? Sasa kama mwanao anaumwa yuko hospitali tayari, unaweza ukapoteza labda familia, lakini sio malengo yako. Kazi unafanya, lakini ukishapoteza familia ndio yale yale. Inaonekana labda ni uzembe wako. Kwa hiyo mimi imebidi sasa nijiajiri ili niangalie ni jinsi gani nilikuwa na nusuru familia tu. Mimi nina familia ya watoto watatu, mtoto wa kiume mmoja, wa kike wawili, na mke wangu. Kwa mimi kwa siku naacha shilingi 15,000. Kwa shilingi 15,000 ni kwa niaba ya wanafunzi asubuhi nauli na ya mtihani, shilingi 10,000 ni ya kwake. Lakini kuna wakati mwingine unakuta labda hela haitoshi. Kwa hiyo inalazimika kuforce kuongeza pale kwa sababu mambo yaishabadilika sasa hivi. Na mimi nimekuja hapa Dar es Salaam nikiwa na familia kwa sababu nimeoa 2012. Kwa hiyo huko nimekuja 2016. Cha kwanza, zamani tulikuwa na maeneo, ulikuwa na uwezo kuweka sehemu wateja wakaja wakanunua wenyewe. Kile baada ya kuwa tunakamatwa kamatwa, kabidi baadhi ya wengine tujiongeze. Kama mimi nilijiongeza. Nikaamua kwamba ngoja sasa kuliko kuwa nakimbizana na watu, ngoja na mimi niende dukani sasa moja kwa moja. Nikawa nachukua na mimi naenda kuuza. Lakini changamoto ambazo nakutana nazo za sasa hivi ni pale unapomfuata mteja labda amelewa zake, ana mawazo yake na yeye, umeona. Uanze kumshawishi mpaka kuelewe, maana yake ni kazi ya ziada. Ndio maana unaweza kaenda pale ukamsalimia, labda yuko kimya, kwa inabidi utumie akili ya ziada, ushawishi wale wenzake ambao yuko nao ili wakusikilize. Wakishakusikiliza labda wakikuungisha na yeye mwenyewe anahamasika na kuja kukuungisha. Kwanza kabisa mimi nilipojikuta kwamba labda mimi sijasoma, nilipiga hesabu nikajikuta nikiingia kwenye makundi ya walevi, labda nikawa mlevi au labda Nikawa najishughulisha na watu ambao hawana faida kwangu, ndajikuta napoteza maisha au napoteza introduction ya kuishi. Kwa hiyo mimi nachowashauri wale vijana wenzangu, unapokuja Dar es Salaam, kwanza hakikisha yule mtu anayekuleta huku Dar es Salaam ni wa aina gani. Umeona? Labda kama na yeye mwenyewe ni unajikuta kama na yeye mwenyewe ni mlevi, labda anakuingiza kwenye ulevi. Kwa anapokuingiza kwenye ulevi, ukaanza kusahau maisha ya baadaye, baadaye utaishi vibaya. Kwa cha msingi ni kwamba, lakini kitu kingine ambacho nilichokuwa nawasisitizia tu, huwezi kupata kazi bila kazi. Sijasema kwamba wasiajiriwe, kuajiriwa waajiriwe, lakini wakati unaajiriwa basi kile kidogo ulichokipata wewe uangalie ni jinsi gani ya kujikuza au ni jinsi gani ya kujiongeza, ili na wewe familia ije kuishi baadaye, ili wakutegemee na wewe usitegemee. Yaani wewe utoke kwenye kwa ule umaskini wa kutegemea mtu ili utegemewe wewe. Unapokuwa unafanya kazi kwa watu, watu ndo wanakuona wewe sasa kwamba una faida gani, kwa sababu si unajishughulisha na kazi. Sasa kama unaamka asubuhi labda na vijana wenzako mnapigiza kelele, itafikia hatua hata hilo buku ulipati. Hata hiyo shilingi 1000 unaiona ni shilingi 10,000. Lakini unapokuwa unajishughulisha na kazi, itafikia hatua hiyo shilingi 10,000 utaiona shilingi 5,000, ni 5,000, ni 5,000, kwa sababu unajishughulisha na kazi. Kwa sababu unapofanya kazi ndipo unapopata kazi nyingine. Kwa mfano kama sisi tunafanya kazi hivi, huwezi kujua maana yake ni nini. Inawezekana baadaye ukapata mtu anakushika mkono kwamba bwana, kutokana na jinsi unavyojituma, ngoja sisi tukuongezee, labda ufanye hivi, labda anakupa akili fulani, unajikuta unasonga mbele, yale maisha unayasahau. Ila kama huna kazi haiwezekani. Kwa kazi ndio inatafuta kazi. Unapokuwa una kazi ndogo ndo wakubwa sasa ndo wanakuona sasa unafanya kazi, unawavutia. Alafu sasa ndo wanakupa kazi sasa.